My YouTube channel. So today, yes, kama wewe ni viewer wa kwanza ama it's your first time viewing, thank you very much. Karibu sana, nashukuru sana. So mambo, uko poa?
Poa. Mm.
Unaitwa nani?
Monica.
Monica. Mambo Monica, maisha inakupelekaje?
Poa. Fiti tu. Siwezi sema fiti kabisa but fiti.
Uko fiti? Unajaribu jaribu tu.
Eh,
So Monica ni nani?
si mimi ni Monica. Monica ni Mkamba.
Oh, ni Mkamba.
Eh,
Mkamba wapi?
mi ni Mkamba wa Machakos.
Oh, Machakos. Asante. So niko na maswali mbili tatu ningependa kusikia based on your knowledge na wisdom yenye uko nayo at the moment. Nashukuru sana. So ya kwanza ni what's your view on dating na marriage?
Okay, my view on dating and marriage is, well, siwezi sema ni mbaya na pia siwezi sema ni fiti. Well, to me, I think dating and marriage is like two different things depending on who you are. It can also be the same thing depending on also who you are. Like to me, dating and marriage is the same thing. It requires the same commitment and me nadhani tu dating and marriage is kuvumiliana, understanding one another and lowering your expectations towards your partner.
So nasema watu wanakuanga na expectations mingi mingi.
For example, if you want your partner to do this and you're expecting so much from it, but then it doesn't happen, you see, hizo ndio zinaletanga frustrations na disappointments kwa marriage and dating as well. So hiyo ndo naonanga like people should really lower and kuelewana na kukubaliana and also communicating to one another. Juu, I won't know my partner's problems by osmosis. Lazima aniambie ndio nielewe chenye ana go through. Alafu, yeah, that's my view.
That's your view.
Yeah.
Alafu una feel watu wanafaa kudate wakiwa miaka ngapi?
To me, 18 is okay.
18 is okay.
Yeah.
Na hiyo ya high school?
Well, for me, I started dating while I was 17, so I think 17.
Or you think 17 is okay? Hiyo dating ilikuwa fiti.
Yeah.
Oh, asante. So tukimove on out of dating tuende kwa finances. Like what is one mistake yenye ushaifanya na pesa?
One mistake nishaifanya na pesa.
Ile ulifanya, ulitumia pesa hivi yenyewe ukakuja kuona, ah man, pesa nilitumia vibaya.
Betting. Ilikuwa betting.
Betting. Hey, ulibet.
Nilibet and nika earn, so unaona ile yenye it doubles, it doubles, and you get the hope that you can earn more, so nikaendelea kuinvest and at the end nikakuja kupoteza yote. So at the end,
Ukibet ulikuwa unatoa ama ulikuwa tu unaweka unaweka ikiendelea ikiendelea ikiendelea?
Well, ilikuwa system fulani yenye you are only allowed to withdraw once per day in like 24 hours. So you can't withdraw twice. So after I withdrew the first profit, I was so sure of getting the second one. And after nime-invest the second one, yes, ika double, ika double, ika double. And you see, like, I have that hope that I can even earn more. I can earn more. So at the end, I ended up losing all of it. And I think that's the one financial mistake I made.
Kwa pesa ngapi?
Ah, hiyo siwezi sema lakini siwezi sema ilikuwa ngapi, but I know I lost my money there and I'm not usually one person who just messes with my finances. I really look at what I'm spending and I really budget on everything.
Spending.
So nikimessingi kidogo, it really drives me crazy.
Yes. Interesting. So out of your experience yote yenye ulika experience, like ni lesson gani ulicome up na?
Just to quit betting and to stop placing my money on luck. Like if it's not money that I can get back, sure bet, then I'm not going to invest on it. Simple.
Hata ulete wengine hii.
Hata iko ya bure. If it's not money that I'm sure that kaa ni pesa na nategemea luck, I can't do that. Yes, unajua if it ingekuwa biashara and I go through a loss, hiyo inaeleweka, lakini based on luck, ah, never.
Sawa. So asante.
So swali yangu next ni, how do you spend your free time?
I watch a lot of movies.
Movies.
Yeah. Naweza watch series alafu nikose kufanya anything else. So basically that's the only thing I do when I'm free. I watch movies and watch movies, a lot of movies. I love Netflix.
Netflix na wewe ni hivi. Unapelekana. So recently ni movie gani umekuwa ukiwatch na imekufunza nini out of it?
Well, of late nimekuwa nikiwatch movie fulani niliona ikiadvertisiwa YouTube.
Inaitwa?
Si ya Netflix, inaitwa Young Sheldon.
Oh, Young Sheldon. Kijana mdogo, ehe.
So imenifunza like the way that kaboy is smart. It's encouraging me kwanza nitake kuscore like grades zake, like ni yeye ni genius, lakini kuna venye tu
Oh, mwezi ji. Lakini ni movie. Ah, hiyo unataka kuniambia, ah, hiyo ni movie bana.
lakini kuna venye pia yeye unajua huwezi kosa kulearn something kutoka kwa movie.
Yeah, hawezi, yeah, sure.
So mi hiyo ni movie nimekuwa nikiona ikiflash YouTube for long. So at the end niliamua tu acha nijaribu kuiangalia. Na kuiangalia nikaona Young Sheldon. Yeye ni genius, yes, lakini
So ukipata mtoto kama huyo,
si nitafurahi. Of which pia ako somehow annoying.
unaweza mtolerate.
Naweza mtolerate. Unajua kaa ni wako ni wako. Mi naweza mtolerate.
Haya, interesting. So umependa hiyo venye yeye uko na maswali mingi, intellection yake.
Yeah, nimependa hiyo sana.
Oh, interesting. Asante. Haya, so would you rather have the ability to change the past or see the future? Unachagua gani?
Well, as much as naweza taka kuchange a lot of mistakes in my past, I think it's better to see the future. Because I like that hiyo kutojua what tomorrow holds. That is what gives us the real purpose of living because you see, if ningekuwa najua kesho nitafanya nini, I wouldn't be excited to see tomorrow. If tomorrow will be a bad day or a good day, I wouldn't be excited for it. But not knowing it and not knowing where I'm going to land, I think it's better.
Sawa, asante. Haya, so ingine ni what advice have you been told before na how did it help you?
Well, there's one advice that my mom tells me so much. She says that what she can see while she's under the bed, I cannot see even while standing on the tallest building. And I usually put that into a lot of consideration because every time she tells me something and I argue and I do it anyway, it always ends up not going my way. And she comes back to tell me that I told you, but you never listened.
Anarudi anakuambia nilikuambia.
So mimi, that's the advice like yenye naweza sema ishai make impact kwa maisha yangu because it makes me listen to my mom. She's like never wrong, never. Yeah.
Sasa ukipata boy child mahali hapo umpelekea akwambia hapana, na umependa ukijana sana sana, utamwacha?
Aniambia hapana hizi
Tuseme ulikuwa una date na boys mwingine, alafu ukampelekea ndo amuone ile first appearance, ile first impressions, ile amuone, alafu akwambie hapana, huyu hapana.
nipelekea mamangu. Ah, mamangu hawezi kataa. Well, I don't think my mom can say no because first kitambo ni date mtu hata mi na consider ni mtu aina gani. Unajua, na pia sasa pelekea mamangu mtu niko sure anaweza mkataa. So nitapeleka mtu mwenye niko sure, my mom and I are close, so I know what she can accept and what she can say no to. So akisema zii, namwacha tu because haitakuwa wrong. Nikikosa kumwacha I'll regret it.
Yeah.
And to me my mom comes first. Unajua kijana alikuja akatupata tu. Lakini mamangu amekuwa hapo always.
Exactly. Interesting. So another question ni, what is something that women go through yenye men hatuko aware about?
Well, I don't think kuna kitu yenye tunaweza sema women specifically go through that men are not aware of. But a lot of women go through a lot of emotional breakdown that I can see. Like, mademu husumbuliwa na vitu ndogo sana, ndogo zenye watu hawajui.
Kama
Like, Unajua dem anaweza kuwa embarrassed of something in her, but she doesn't have the courage to say it. Like every girl out here tries and struggles to be perfect. Wakati unamwona anatembea hivi, she's at her best behavior. Hiyo time huwezi jua that ako na shida, huwezi jua anakuanga hot tempered, huwezi jua that labda hata ametoka kulia. Every woman struggles to be perfect. Wakati hadi anaongelesha boy hivi ana struggle kumwonyesha the good side, not the bad side. Lakini women, I think women hukuwa na a lot of emotional damage. Hadi dem anaweza jichukia juu yeye ni mrefu kushinda watu wengine.
Eh? Walai.
Like mimi sijui whether the other people go through the same, but dem anaweza jichukia juu yeye hata anaweza, it's not just overweight. Alafu hadi dem anaweza kosa kutosheka na size yake. Mi sijui ka it goes through every girl's mind, but for me it goes through my mind. Like kila size, hakuna size unatosheka, because there's always going to be a hater who's going to hate you when you're fat, who's going to hate you when you're skinny. And yeah, a lot of girls, isipokuwa wengine they'll brush off na nini, but at every point hautakosa dem ako na emotional breakdown, hautakosa.
Asante, asante. Umenifunza vitu kadhaa. Aya, so tukimalizia ni what advice would you give to anyone listening to you?
Advice. Well, for me, the advice, okay, I don't think that it's an advice ama ni nini, but one thing that I always tell myself is that when priorities change, memories mean nothing. Well, there are times when utakuwa na msee and they'll be your everything, and atakuwa yeye ndo ako hapo for you, ako hapo anaweza kufanyia anything. And that person, you're going to create a lot of memories. But then siku moja akuja apate mtu mwingine, and then priorities change. Hizo memories zenye uko nazo na yeye, they'll mean nothing to him or her, it depends who you are. And that is the one thing I tell myself every day. Si ati juu nimego through heartbreak ama nini, lakini I do know that things happen in this world, and when those priorities change, it's better to move on, because if you move on, it's going to be much easier than to live with some regrets and some pains because you never wanted to let go. Hiyo ndio kitu tunaweza ambia watu.
Asante, asante. Nimeshukuru sana for your time.
Okay.
Na ni norm yangu like ukimaliza interview nakuachia bahasha. Niko na kitu kidogo tu, si kitu kubwa, kitu naweza afford for now. Tajipeleka lunch mahali labda. Si asante.
Okay. Thank you.
Haya. Bye bye.
Bye.
Na uende ujiwatch, usikose kujiwatch.
Sawa.
Haya, poa poa.